Tokea vitu kama hivyo. Mimi nakumbuka wakati tupo ligi daraja la pili, tukasali moja moja, wakaappreciate kile nilichokifanya. Kuna timu ilitoka Kimara huku tulicheza nao pia, wali appreciate mimi nilichokifanya, yani wamenifuata. Haimaanishi kwamba wanifuata, lakini mwisho wa siku pia walituma ofa hiyo timu za KM. Hizo timu zote mbili zilituma ofa, zilinihitaji mimi kama jamani, mimi pia mbona nishaacha hii timu ya nyumbani.
Timu ya wakubwa inakosekana.
Ikasema kwa lakini haimaanishi kwamba labda walinitolea macho, walisema bana, vipi bana, kuna nafasi kutoka hiyo unaweza kuja. Nikasema ukasema kwa haikuwa dhamira sana, ila waliona tu kiungo changu na walinipenda. Tena bwana mshtuka alimchukua nafikiri alimchukua Sele Mbunge ndio kwenda kucheza katika timu za KM. Kwa ni vitu vya kawaida katika mpira, wala sio kupata pressure. Na ukiangalia kweli Stephane Aziz Ki amecheza vizuri sana katika zile mechi mbili. Na yeye ndio alikuwa sababu kubwa nafasi nyingi ambazo zimetengenezwa yeye ndio amezitengeneza. Na aliwasumbua kweli safu ya nini ya viungo ya Mamelodi. Kwa hiyo lazima appreciate na hata ukisikia katika zile mention za interview wakifanya walikuwa na mention sana Aziz Ki, kwa kweli mention kocha pia so hiyo yeye mention timu nzima ya Yanga akisifia kwamba wana ukuta mgumu, wanazuia vizuri.
Shalulile
Kwa ni kitu ambacho sio kibaya.
neno moja kwa Walid Clement Mzize.
Hii nafikiri si mara ngapi na mwelekeza hii. Wajua ni ngumu kwa asiyecheza kumfundisha kumwelekeza anayecheza, ni ngumu sana. Sasa nikiwa tena una vyeti una taaluma ni ngumu, kwa sababu ni kwa level yeye anacheza level kubwa. Ila uzuri sasa na mimi namwelekeza kama mtu ambaye nishawahi, yani nishawahi kucheza mpira, japo sio kwa level kubwa, lakini kwa jinsi ambavyo nilivyocheza mpira. Football ni jambo ambalo la kujifunza kila siku muda, na moja kujifunza ni kufanyia kazi yale madhaifu yako uliokuwa nayo. Sio mzuri. Walidi ana kila kitu yani cha kuwa striker katika nchi hii. Labda hajui tu, yani yule ana utajiri mwingi sana nao katika mwili wake. Nafikiri clip labda imsaidie pia kumkatia kumtumia time. Yaani ana utajiri na ninaiona kabisa zile mabilioni ya fedha kwa Walidi ambaye Clement Mzize. Naona kabisa kwa sababu kasi anayo, nguvu anazo. Mzuri. Yaani mpambanaji, yani ile ni fighter. Ile striker yenyewe hasa unapocheza mguu wa kushoto, mguu wa kulia, ball control, anajua mpira, ana talent, yani habahatishi. Tofauti na wengine wanasifiwa kwenye nguvu tu. Yeye ana kila kitu. Isipokuwa kinachomfanya mashabiki wa Yanga wamlaumu sana Walidi ni jinsi anavyopoteza nafasi. Kwa sababu nzuri tena game baada ya game. Yaani achagui pa kupoteza popote pale. Na Coast atapoteza, na Mamelodi atapoteza. Sasa ile maana yake haimaanishi wewe kikomo chako kimeishia pale. Sababu bado mdogo kwa umri wake, kwa mujibu wake bado mdogo kwa mujibu wake. Si ndio? Ana miaka 19, si ndio? Maana yake hawa makocha wanapokuamini wanaona kitu kwako. Sasa mwalimu atakuelekeza tu vitu vidogo vidogo, hata kufundisha mambo makubwa. Sio umeelekea. Yaani mwalimu mara nyingi ni mtu wa kukuelekeza, atakwambia striker simama hapa. Pia hata kufundisha tena ukishasimama hapa, pia kule hiyo sio kazi ya mwalimu. Mwalimu anakuambia tusimama hapa, kwa kiungo kaa hapa, striker kaa hapa, ukipiga mpira kona usikae pale, subiri hapa. Huwa zikia kiona mpira hapa, wewe kaa pale. Unaelekezwa hivyo. Sasa namna ya kutoka pale mpira kwenda nyavuni, hiyo ni kazi yako wewe mchezaji, kwamba ni ukataji, kwa sababu ani mfano hai kama unavyomfundisha mtu gari. Mtu kufundisha gari utamwambia tu shika usukani, angalia mbele, hii breki, hii nini, hii ya mafuta, si ndio? Ili kikanyaga mafuta gari ndio inaenda. Ila kama hujawasha gari, kwanza kanyaga mafuta, piga moto, si ndio? Ukishapiga moto ikiacha gari kidogo ipoe, unaambiwa, unaelekezwa, hizo ni basic hizo. Ikishapoa chukua, weka namba D huku umekanyaga brake. Ukishaweka D itaanza kwenda. Hii mafuta, hii brake. Kukanyaga mafuta na brake, mafuta brake.
Sasa namna ya kukwepa shimo, usimwelekeze kwa akili yako wewe. Shimo ile shimo lipitie huku, hiyo ni akili yako wewe. Mwache yeye kwa akili yake ndo atajua tuta apandaje tuta, shimo akwepaje. Si unaona vizuri? Namna ya kukwepa shimo au mabonde yale. Usimwambie umeona shimo ile. Izungukie kwa huku. Hiyo ni akili yako wewe. Yeye ana akili yake zingine, anaweza akapita ile shimo zingine katikati kalipita. Mwingine hapa akasema sizunguki, kalivaa. Yeye ni akili yake yeye. Ndio katika mpira. Kocha kazi yake ni kukuambia tu kaa pale, yani kukuposition.
Kwa kama baada ya
Ndio. Lakini wewe kama mchezaji unatakiwa ufanyie kazi lile ambalo unahisi huna unakosa. Na mwalimu atakwambia okay, Mzinze chukua mpira wako, njoo uwanjani. Shoot, shoot. Yapo mazoezi ya pamoja. Mtakuwa mshoot kwa pamoja. Yapo kama team. Kama the team. Ila binafsi lazima uongeze jitihada yako mwenyewe binafsi. Mimi nakosa nini? Niongeze nini? Sababu mguu kulia unapiga vizuri tu, kulia pia vizuri. Kwa nafasi hizi mbili kwa hizi mechi mbili za kimataifa hizi ambazo wamezicheza hizi ndio ambazo zilitokea yani aione future yake iko wapi? Future yake aione pale. Kwa sababu kwa perform vizuri.
Ni mengi sana
Mechi zote mbili kacheza vizuri zote. Ile iliyoingia hata ile iliyoanza.
ya sita.
Lakini nini kilichomharibia zaidi? Kapoteza nafasi za wazi. Kwa nini umepoteza nafasi za wazi? Sababu ni namna tu ya kutokujua ascore vipi mpira kwa miguu. Mfano kama ile nafasi ya South Africa ile. Ule mpira jinsi sio tunafundishwa.
Hayo
Kwa mimi hapa kidogo kupitia mafunzo ya ule mpira jinsi ulivyo ulipokuja kupaswa kupiga huko ulipotoka.
ni mengi
Wala kupaswa kupiga ile mpira. Mpira takiwa utegeshee tu mguu. Tena mguu utegeshee kwa upande ambao mwingine sio huko ulipotoka. Ana au ufanye hivi pop. Unagonga hapa kwa ubao unakwenda kule. Usite kule. Yaani bora ungekosea kule. Ya, yani ile ya kule. So ile Lakini inaonekana namna gani kwamba hayuko makini kwenye kujifundisha taaluma yake mwenyewe, yani kuiboresha taaluma yake mwenyewe. Labda tumwambie tu kazi huku ni ngumu jamani. Kupata mshahara milioni 10 kwa pamoja ni kazi. Ndio? Lakini kwenye football inawezekana kupata mshahara milioni 10, milioni 20 inawezekana. Kupata shilingi milioni 300, 400 inawezekana. Sasa wadogo zetu hizi bahati, na pia kumbuka ilipotoka maisha yake, kaanzia mbali. Nasikia alikuwa bum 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 bum, boda boda za ndani kabisa nasikia. Alikuwa boda boda. Mpaka picha ipo. Akumbuke ile boda boda yake ya kwenye mwanzo. Yaani unakaa kutwa nzima unafunga 16,000 hesabu. 8,000 ya bosi, 8,000 ndio hiyo hiyo kali hiyo hiyo ongea asubuhi kila kitu akumbuke maisha yake. Mpaka sasa hivi kuna opportunity ya kupata mshahara milioni na opportunity ya kushika katika signing fee ya 50 mpaka 100. Sasa kwa nini asijiboreshe? Yaani ina maana akumbuke shida zake zile. Yaani itikia akumbuke shida zake, bana mimi nimetoka mbali. Zimtia hasira yani. Afu kwa nini mimi nasema acha nipambane udhaifu wangu uliokuwa nao. Nijichukulie poa ndugu yangu. Kutoka Ipulu mpaka Maka rahisi she. Ajisemee pele kuwa star si kazi, kazi kulinda ustar. Ipulu mpaka Maka rahisi. Kutoka Yanga mpaka kuja huko Tanzania tena kuja Coast. Ah, mbona sana tu. Awalimu wenzie hapo kibao. Atakiwa tumie nafasi sababu hapa walimu wanamwamini, kaja Nabi kamwamini. Maana unatakiwa utafakari kwa nini Nabi kaja kamwamini? Si mchezaji wa kawaida huyo. Sababu Nabi sio makocha kibongo, clandestine, professional. Kaja huyu Gamondi hamwamini tena mbele ya watu wa maana anamwamini akina Gwede, akina Musonda anamwamini azime pale. Maki ana kitu anacho. Sasa kwa nini kujiboresha kitu chake? Sasa tu yeye. Baadaye tena sisi tutaingia kwenye mgrupu wa WhatsApp, bwana mchangeni Walidi kalazwa hospitali. Ah, sina shida, takwambia bwana huyu kacheza mwenye bahati. Aache vitu, pambane mdogo wetu, bado ana nafasi kubwa sana na pambane, bado mdogo, pambane. Afu anajua mpira. Hiyo mimi anajua mpira. Ni mpira.